Mungu anampa mwanadamu mambo matano. Jambo la kwanza, Mungu anampa mwanadamu uhai. That is a capital for everyone. Kwamba tu uko hai. Hicho ni kitu ambacho Mungu anampa kila mtu. Ukisema uhai sio mtaji, ngoja ufe leo. So ile tu kwamba uko hai ni assurance ya kwamba una uwezo wa kufanya kitu chochote kikubwa duniani na kikatokea. Mbili, Mungu anampa mwanadamu akili. Akili ni mtaji. Jambo la tatu, Mungu anampa mwanadamu ni afya. Afya ni mtaji. Kuna I really assure you, kuna watu ambao walitamani kuwepo kwenye program kama hii lakini hawapo kwa sababu wamekosa kitu kinaitwa afya. Namba tatu, moja ya kitu Mungu atakupa ni watu. Hivi ninavyokuambia, Mungu amempa kila mmoja. Cha tano ambacho Mungu anampa kila mmoja ni muda na wakati. So haya ni mambo matano ambayo Mungu amempa kila mtu unayemwona yuko hai duniani. God have given a grant. Kwa mtu akilalamika kwamba mambo yangu ni magumu, sio kwa sababu Mungu hampendi, kwa sababu Mungu kukupenda na kupa haya mambo matano. Kwa chochote ulichokikosa si kwa sababu Mungu hakupendi, ni kwa sababu haujajua kutumia hizi assets. Haujajua kutumia asset ya uhai, haujajua kutumia asset ya afya, haujajua kutumia asset ya watu, haujajua kutumia asset ya wakati na majira, haujajua kutumia asset ya uhai. Mungu anaweza akakuuliza swali, kwa uhai niliyokupa kwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, nionyeshe faida uliyotumia kwenye uhai na hii afya niliyokupa. Watu wengi hili swali watashindwa kujibu kwa sababu majibu yao wataona kwamba ni equivalent na hakika kabisa, lakini ikija kwenye mizani ya Mungu itaferi. Lakini pia mafanikio ya mbeba maono mbili, yanategemea watu wajinga. Unapokuwa ni mjinga, wewe ni mtaji wa mtu. Every place when you are ignorant, wewe ni mtaji. So wabeba maono wanafanikiwa kwa sababu ya ujinga tulio nao. Na ndio maana unaposema mimi nimejitambua, nataka kufika mahali, nataka kufanya vitu vikubwa. Hapana, mimi Mungu amenipa kitu kwa ajili ya familia yangu. Moja ya eneo ambalo lazima ushughulike nao ni eneo la ujinga. Kuna vitu sio kwamba ni Roho Mtakatifu anasema na wewe, hapana, ni ukoloni tu. Umeshikilia tu akili na mtazamo fulani, na Mungu naye anakushangaa. Mungu anakushangaa na sisi tunakushangaa. Kwa kila mmoja anabakia kukushangaa kwa sababu si mtazamo wa kimungu ambaye Mungu anataka ukae nao. Watu wa Mungu, shida nyingi zinazowatesa watu, cha kwanza ni umaskini. Maombi mengi ambayo watu wanaomba ni kwa sababu ni maskini. Unajua 80% ya maombi ya watu kwa Mungu yanafungamana na umaskini. Lakini kundi la pili la maombi ya watu wengi yanafungamana na ujinga. Na ujinga na umaskini ndio mtaji ya watu ambao wamepiga hatua. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anasema, kwa kweli nimechoka, hebu nikajifurahishe. It is okay. Lakini wakati unajifurahisha, nini kinazalishwa? Kwa wewe unaenda kufurahishwa na yule anayekufurahisha ndio, yani wewe ndio umegeuka mtaji. So by any means, ujinga na umaskini ni mtaji wa watu wanaopiga hatua. Watu wa Mungu, watu wengi tunaomjua Mungu ni wavivu sana, ni wavivu sana. Nimeulizwa swali moja hivi, niseme sijui la kijinga au la hekima. Mtu mmoja niulizwa, unapumzika saa ngapi? Hivi unajua ni swali la kijinga. What